Sauti ya Wanyonge. Mkuti TV.
Unaitwa nani, unatokea sehemu gani?
Naitwa Salome Jeremia Dionisi.
Salome, habari za hapa?
Njema za kwako.
Salama tu. Salome, Mkuti TV imekuja kuwatembelea katika maeneo yenu au mtaa wenu wa Chiwondo. Tumekuja kwa ajili ya kuweza kuangalia ule mto kwamba ni maji ambayo hayawezi kukatika, ni maji ambayo tokea enzi na enzi za mababu. Wewe unaongeleaje ule mto?
Mto ni mzuri, maji ni safi, lakini sio salama. Maji tunayokunywa ni kawaida. Kwanza hapa penyewe naumwa. Nilitumia maji ambayo sio salama, mpaka dakika hii hali yangu sio nzuri. Kwa hiyo kiujumla Chiwondo sisi hapa tulipo, mazingira sio safi.
Maji ndio tatizo.
Maji ni tatizo, pia hata umeme.
Umeme pia ni tatizo. Na yale maji yanatumika kwa ajili ya kufanyia shughuli zote tu, lakini sio maji salama kabisa ya kunywa.
Sio salama kabisa, sio salama. Naumwa matumbo, mgonjwa mwenyewe huyo hapo tumbo linamsumbua ni kwa sababu ya maji.
Lakini inavyosemekana ndio maji pia yaliyowalelea wazee zamani, kulikuwa pia wanayatumia.
Kweli mazingira yanatofautiana.
Hebu neno moja tu kwa serikali pia wanaokutazama sasa hivi.
Mimi naomba tu waweze kutupatia msaada kupitia maji, hasa maji. Yaani maji ndo tatizo kubwa.
Sauti ya Wanyonge. Mkuti TV.
Kwa ufupi, hii ni neema au ni upendeleo ambao Mungu katujalia katika eneo hili la Chiwondo kutupa maji ambayo haya katiki, yanatiririka masaa 24. Pia maji yenyewe ambayo tunayapata si maji salama, bali ni maji ambayo yanaonekana ni safi machoni, lakini sio salama.
Na vipi sasa fursa kwenu nyinyi kupitia mto huu, fursa zinakuwaje mnazozipata kupitia mto?
Fursa zipo, lakini kwa vile bado hatujapata mwanga au elimu kwa ajili ya kuyatumia haya maji kwa ajili ya kuendeleza kilimo. Kwa hiyo fursa ambazo tutakuwa tuzitumie ni kwa mfano labda kilimo, lakini kwa vile watu wengi bado hatuna elimu ya kuendeleza hivyo vilimo vya umwagiliaji, kwa hiyo inaonekana kwamba hii fursa ipo, lakini bado hatuitumii kiusahihi. Tofauti na ile tunapotumia tu maji kwa ajili ya kutekea, kwa ajili ya kupikia, kunywa pamoja na kufulia na kazi zingine za kibinadamu.
Ndio. Sawa kabisa. Unamwambiaje rais wetu wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania na maneno ambayo ulioweza kuyasema kwamba ni fursa mnayo kwa sababu mmeyapata maji, lakini elimu ya kuendeleza yale maji juu ya swala la kilimo ndio bado hamna?
Sitaweza kwenda moja kwa moja kwa Mheshimiwa Rais, bali ninaweza nikazungumza labda na mbunge ambaye yupo katika eneo hili husika kwamba kutufanyia mpango juu ya maji haya ambayo tunayatumia na kwa ajili ya kutupa elimu kwa ajili ya haya maji mengine ambayo yapo tunayatumia ambayo sio safi na ambayo sio salama, tuyatumie nini, atufanyie mpango kwa ajili ya kuyatumia kazi zile zinazostahiki, na pia tuweze kupata maji mengine mbadala ambayo ni maji safi na salama.
Ndio. Ndio.
Maana haya maji sio salama kwetu, yanahatarisha maisha yetu. Maana nikirudi nyuma miaka iliyopita ilizuka gonjwa la kipindupindu hapa, baadhi ya ndugu walikufa kwa ajili ya kutumia maji machafu.
Miaka 20. Ndio.
Na ukiangalia eneo hili ni kwamba hakuna laini yoyote labda ilishawahi kupita labda ya maji, hamna kabisa.
Maji.
Ni kama kijiji ambacho kimesalahulika kabisa. Hata miundombinu ya umeme unavyoona ndo hivyo, hamna kabisa. Ila tunashukuru kwa mbunge wetu kwamba alituletea hata huduma ya shule, hilo tunalipokea. Ila kwa upande wa maji ndo hivyo, bado kuna changamoto pia kibinadamu, maji tunayotumia sio safi. Ila kwa matumizi mengine yanaweza kafaa tukipata elimu ile inayostahili kwa ajili ya kuyatumia ya maji kwa ajili ya umwagiliaji na kazi zingine za kibinadamu.
Kilio kikubwa wana neema ya maji ni sawa, kwa sababu hayawezi yakakatika pale katika ule mto tokea ni enzi na enzi, yani ni karne. Lakini kilio kikubwa pia ni kwa ajili ya maji, hawana maji salama ya kuendelea kutumia kwa ajili ya kunywa.
Sauti ya Wanyonge. Mkuti TV.
Ule mtu kwa kweli wa muda mrefu sana, miaka iliyopita kama 50 na sopea hivi. Mimi nilizaliwa kwenye 54, nimeukuta mpaka sasa hivi maji na korongo lingine liko hapa, liko hapa.
Umeukuta. Ndio. Kuna korongo jingine liko kule ambao maji pia yakauki.
Maji mengi tu safi, ila sasa ni tu, lakini sasa hali ya kunywa sisi binadamu inatuletea madhara.
Masafi. Ndio.
Sababu ng'ombe zinakunywa humo, wanyama wengi wa kila aina, watu wanaoga na fulia humo humo. Sasa inabidi tulikuwa tunaomba msaada kama serikali inatujua sisi ni binadamu, tutengenezee bomba maji safi tupate.
Sawa. Sawa kabisa.
Unaona?
Ndio.
Alafu tatizo la barabara hatuna, usafiri shida. Watu tunatembea kilo 8 paa Chihoni huko ni mbali.
Ni mbali, ndio.
Natakiwa serikali itufikirie tupate barabara na usafiri uwe bora.
Ndio. Ndio.
Haya, la tatu, zahanati hatuna.
Ndio.
Kuumwa kwetu, ukiumwa paka uende mjini au Nala.
Ambao ni takriban kilomita 11 kama jinsi alivyosema. Na usafiri ukiwa hamna mgonjwa basi.
Ni mbali. Hamna, ndio hivyo, mgonjwa anabidi kutitia baadaye, inakuwa ni shoti baadaye.
Ndio.
Ndio hivyo, shida yetu ndio hiyo hiyo.
Bana mzee, kitu kimoja ambacho pia nilitaka nikuulize wewe, kama wewe, enzi za baba zako wewe, ule mto ulikuwa unatunzwa katika mazingira gani?
Ule mto kwa kweli ulikuwa unajitegemea kama hivi kama leo. Kuaga msitu mkubwa sana. Tena sana sana. Lakini mpaka sasa hivi maji yetu yako pale pale. Wala hakuna cha kukauka. Kuna sehemu chanzo ya maji ni hapa karibu tu hapa. Lakini hakuna cha kukauka. Yanaendelea vizuri tu.
Nayo ya huko pia na yenyewe ni miaka hiyo hiyo.
Ni miaka hiyo hiyo na vyanzo viko sehemu hii hapa. Ni karibu tu pia, ni maji ni mengi pia.
Okay.
Ila sasa kunywa kwetu sisi yanatuletea madhara.
Sauti ya Wanyonge, Mkuti TV.
Mimi kwa majina naitwa Emilian John, ni mkazi wa hapa mtaa wa Chiwondo, kata yetu hii ya Nala.
Wewe ni mzaliwa wa hapa hapa au?
Ni mzaliwa wa hapa hapa.
Ndio.
Ndio.
Unaongeleaje kuhusu swala la fursa ambao Mungu aliowapa, tuseme ni neema ya maji kutokuweza kukauka katika mto wenu?
Kwa kweli ni fursa ambayo tunamshukuru Mwenyezi Mungu ambayo kaamua au aliweza kutupendelea. Ni neema kubwa kwa kweli. Baadhi ya wenzetu wana shida ya maji, lakini sisi kwa hapa shida ya maji kutiririka masaa 24, hiyo kwa kweli neema hiyo tu ya upendeleo tunayo, ingawa kwa upande mwingine maji safi ni changamoto, lakini kwa maji tu haya ya matumizi tu ya kawaida, kwa kweli tunayo neema hiyo ambayo Mungu ameweza kutujalia.
Ukifuatilia kuhusu swala la kupata maji safi, huwa mnatembea umbali gani kutafuta maji ambayo ni ya bomba kutoka hapa mpaka wapi?
Ni zaidi ya kilomita 9 mpaka 11, hususan tunayafuatia tu kule Nala barazani ama kule barabarani.
Takriban kilomita 11 mnafuatilia maji ambayo ni salama kwa ajili ya kunywa.
Ndiyo kabisa.
Na ili swala la maji ambayo ya vyanzo vya maji vilivyoko pale mtoni, wakati huo wewe ulikuwa una miaka mingapi au umezaliwa pia umeweza kuikuta?
Mimi nimezaliwa nimeikuta ile vyanzo ama vile vyanzo vikitunzwa na wazee wetu. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tunaviendeleza. Ndiyo
Mnaviendeleza kwa ajili ya kutunza miti pamoja na mazingira kiujumla.
kabisa.
Asante sana ndugu yangu.
Nashukuru sana.
Sauti ya Wanyonge, Mkuti TV.
Kaka, mambo vipi?
Safi.
Unaitwa nani na unatokea pande zipi?
Naitwa Alex Boniface Laurent.
Ni mkazi?
Ni mkazi wa Chiwondo hapa.
Wewe kama ukiwa mkazi wa Chiwondo, unaelezeaje huu mto? Mimi najua umezaliwa, umeukuta, upo unaendelea kutiririsha maji. Unawaambiaje wale wakazi na wewe unafaidika vipi na huu mto unaendelea kutiririsha maji katika mtaa wako?
Faida yake ina faida nyingi sana. Hususan kipindi cha ambacho mvua hamna, ng'ombe wanakunywa hapo hapo. Sisi pia tunatumia hayo maji kufyatua tofali na kazi nyingine mbalimbali.
Na vipi kuhusu swala la kilimo, pia huwa mnatumia maji yale pindi mvua hamna?
Tunatumia kwa kilimo, bustani ndogo ndogo hizi watu wanalima na kadhalika pia.
Unawaambiaje wale vijana ambao wanakaa kwa ajili ya kutegemea tu mvua na wakati maji yako huku lakini hawataki kuweza kufika huku kwa ajili ya kuweza kufanya ujasiriamali wa kilimo, wewe unawaambiaje?
Mimi naambia vijana kama vijana wajitokeze tu, kuna fursa ya maji pia kufanya kazi za kumwagilia, inaweza kawatoa kimaisha pia. Ndio.
Neno la mwisho kwa wale wanaokutazama ambao wanatamani waweze kufika, ambao walioko nje ya Dodoma, Dodoma mjini, kuna wengine pia wako hapa lakini hawajawahi kufika. Hebu waambie tu neno moja.
Kufika hapa unafika, kufika Nala unaulizia Chiwondo, unafika mtaa huu pia kirahisi tu utafika.
Sauti ya Wanyonge, Mkuti TV.
Baada ya kuweza kufanya mahojiano na pamoja na wananchi, basi nimeweza pia kuongea mawili matatu, nimeweza kumtafuta pia mwenyekiti, na yeye pia atatuambia faida ambazo zilikuwa zinapatikana juu ya mto tulioenda kuona, na wengi pia mmeuona na mmesikia pia wananchi walichokiongelea. Niko na mwenyekiti ambao ni wa mtaa wa Chiwondo ambao ndo niko naye sasa hivi, tutaenda kuongea mawili matatu kwa haraka haraka. Mheshimiwa, mambo vipi?
Safi tu, kwema.
Kwema kabisa. Unaitwa nani? Watazamaji pia wangependa kukufahamu.
Kwa majina yangu naitwa Dickson Sadiki Nyangusi.
Ndio.
Ndio mwenyekiti wa mtaa wa Chiwondo.
Ndio.
Niongelee faida ya korongo letu kwa kuhusu maji. Tunafaidika wengi, asilimia kubwa ni wakulima wa bustani. Kwa hiyo wanajishughulisha na shughuli ndogo ndogo za kilimo, ndizo tunavopatia faida. Lakini pia upande wa kunywa maji tunatumia maji hayo hayo. Kwa sehemu nyingine naweza nikasema si salama, japo maji tunayo lakini si salama. Kwa hiyo nipende kusema Rais kama anatusikia atuboreshe maji yawe salama, maana kila mwaka lazima tupoteze mtu. Kwa hiyo maji tunayo ya kutosha, lakini maji si salama. Ndio.
Na vipi kuhusu swala la tukiongelea maji salama, wewe ukiwa kama kiongozi wa mtaa ulishawahi kupeleka taarifa zozote ili muweze kupata maji ambayo ni salama kwa wananchi wako?
Hilo nilishalifanyia kazi na wamesha kuja watu kutoka DUWASA wameshapima kisima kipo, lakini swala la kuchimba bado ndo tunalifuatilia.
Wana mipango gani mpaka sasa hivi kwa ajili ya kuweza kuwakamilishia wananchi wako maji?
Wanasema wanalifanyia kazi, lakini bado hawajaja kuchimba, lakini kila ninapofuatilia wanasema bado wanalifanyia kazi. Na juzi kati hapa tukaa na diwani akasema tutalifuatilia. Ndio.
Wananchi wako ambao nimeongea nao wanakwambia maji yale sio salama, na we pia umeweza kuongelea yale maji sio salama, bali faida zake ni kwa ajili ya kuweza kumwagilizia mboga, kilimo pale matofali yanapotakiwa kufyetuliwa, basi yale maji yanaweza kusaidia. Unawaambiaje sasa wananchi waweze kujihadhari juu ya swala ya yale maji, au ni mfumo gani ambao umeweza kuambia kwamba wanatakiwa haya maji kabla hujaweza kunywa ni moja, ni mbili, ni tatu, ili waweze pia kuelewa wewe kama kiongozi?
Ni kujihadhari, hatuna namna, maana ndo maji tunayoyategemea. Kwa hiyo hatuna namna, japo tunaongelea habari ya usafi, lakini hatuna namna, ndo maji hayo hayo tunayoyatumia, fikiri tutafanyaje? Kwa hiyo tuseme tu rais atusikie kilio chetu, atutengenezee na sisi atuchimbie kisima kama wananchi wengine wanavyokuwa wanaishi. Maana tukitembea sehemu zingine tunakuta wenzetu wana visima, wanatumia maji safi. Kwa hiyo sisi maji tunayotumia naweza nikasema ng'ombe wanakunywa hayo hayo, binadamu hayo hayo. Kwa hiyo si maji salama, japo tunayo maji ya kutosha, lakini maji sio salama.
Kuna watu ambao wanatamani sana waweze kufika kwenye korongo hili, ambao hususan walioko Dodoma mjini hawajawahi kuliona korongo hili, wanatamani hata waone korongo ambalo halikaukagi maji. Ni mimi naweza nikasema ni takriban Dodoma nzima, ili korongo ndio la kwanza kabisa ambalo halikauki maji au vyanzo vyake vya maji havikauki. Kwa watu ambao wanaotaka kutembelea katika korongo hili unawaambiaje?
Mimi niseme niwakaribishe tu waje waone. Ni kweli tangu kizazi na kizazi, mababu na mababu, haya maji hayakatiki hata kama ikiwa kiangazi. Kasoro tu maji si salama, lakini ni maji ambayo hayakatiki. Kwa swala la kufyatua, shughuli zingine ndogo ndogo, kwa kweli yanatusaidia. Lakini shida inakuja pale tu unapokuwa unahitaji maji salama, safi. Hatuna. Jiografia unavyoiona hivi, mazingira, hatuna umeme. Kwa hiyo kama ananisikia ndugu rais, kama ananisikia, wanasema Tanzania kila kijiji kitakuwa na umeme, lakini mtaani kwetu hakuna umeme. Japo ninaweza nikamshukuru rais, shule sasa hivi tunayo, Nitamshukuru Anthony Peter Mavunde kafika katusaidia, shule tunayo, lakini shida yetu ni umeme. Ili maendeleo yaje ni umeme, ndugu mtangazaji.
Kwa hiyo kilio kikubwa pia ni swala la umeme pamoja na maji.
Swala la maji, umeme Na umeme.
Pamoja na umeme.
Maendeleo yoyote yale bila umeme, bila maji, hakuna kinachofanyika.
Sawa kabisa.
Asante.
Mimi nakushukuru sana.
Asante.
Unaiongeleaje swala la Mkuti TV?
Safi, tunashukuru, waendelee kututembelea ili na sisi tuonekane.
Asante sana mwenyekiti.
Asante sana.
E bana, mpaka kufikia hapo mimi nitakuwa sina la ziada. Kikubwa ni maoni mliyoweza kuyasikiliza na kuyatazama kwa umakini kabisa kupitia wazee wetu pamoja na dada yetu jinsi alivyoongea. Maeneo ya Chiwondo ni maji salama au maji safi kiukweli hawana. Wanaendelea kunywa yale maji ambayo mlioyaona pale katika mto ambao ni maji yasiyoweza kukauka. Kilio chao kikubwa ni waweze kupata au maji yaliyo salama. Wanaiomba serikali kama kuna uwezekano wa kuweza kurekebisha maji haya yakawa katika mfumo ya hali ya usafi, itakuwa ni jambo jema sana kwao. Mimi sina la ziada kama jinsi nilivyoweza kusema. Ulikuwa na mtangazaji wako Idi Waziri Jemedari, nilikuwa nakuletea matangazo haya kutoka Nala, mtaa wa Chiwondo. Nilikuwa nikukuelekeza juu ya swala la mto, maji yasiyoweza kukauka. Usisahau kukomenti, kusubscribe, pia vile vile kushare katika channel yetu ya Mkuti TV, sauti yenye nguvu. Karibuni tena na Mulungu awalugutie.